Karibu sana mheshimiwa, tutajadili mengi tu, lakini kwanza salimia tu Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo.
Na ningetaka kutuma salamu kwa Wakenya wote ambao wanatusikiliza katika Radio Maisha. Nitume salamu kwa watu wa Kiambu ambao waliniaminia hiki kiti. Nimesikia ukisema women rep, inaitwa woman.
Woman rep.
One woman.
Woman rep.
One woman representing the county.
Woman. Woman. Actually kuna confusion.
One woman representing the county.
The county, yeah.
Hata ukisema na Kiswahili sio mwakilishi wa wanawake, ni mwakilishi mwanamke.
Oh, yeah.
Is the woman rep.
Woman rep, yeah.
So nataka kushukuru watu wa Kiambu ambao waliniamini na wakanipa kura zao na mimi hushukuru kila siku kwa sababu
Tena kwa mpigo.
Karibu sana Na nafikiri tutaanzia hapo kwenye kiti cha woman representative.
waliniaminia.
Kiasi cha kwamba watu wamekuwa, umesikia hiyo conversation ya kwamba why do we need a woman representative katika kaunti zetu? Kwa nini wao pia wasiende wakapigania hivi viti vingine kama watu wengine tu, badala ya kuwatengea viti vyao maalum ambavyo inakuwa pia gharama kwa taxpayer, kwa sababu kunalipwa mishahara and all that. Yes, Mwesh.
Sasa hiki kiti kwanza, kitu ya kwanza ambacho Wakenya wengi hawajaelewa ni ya kwamba hiki kiti ni cha affirmative action. Affirmative action kusema ya kwamba kiti chenyewe kilikuwa cha kuongeza sauti ya wamama katika bunge. Coincidentally inamaanisha ya kwamba si lazima akuwe woman representative. Inaweza wakati mwingine, wakati wa Kenya siku moja wakiamua wachague wanawake wengi katika bunge, itakuja kuwa sasa affirmative itakuwa ni wanaume waongezwe katika bunge ndio sauti yao isikike.
Men representative. Alright.
Unfortunately, grounds zetu wakati wa uchaguzi hufavor sana wanaume. So wanaume wanachaguliwa wakiwa wengi, sauti ya wamama inakosekana katika bunge.
Very true.
So kiti chenyewe ni cha affirmative action, kumaanisha ya kwamba hata wakati mwingine wakati wanaume watakosekana katika bunge, the same itachukua kuongeza sauti ama kuongeza hoja ambazo zinahusu wanaume wakati huo, lakini kwa sasa ni ambazo zinahusu wanawake. Na ndiposa ningetaka kusema watu wanaongea sana kuhusu kiti hiki cha woman rep na wanasema akionekani kazi yake ni gani, lakini nafikiri vile tutaongea tutaendelea kuelezea ni unafanya nini ukiwa mama.
Exactly, na nafikiri hiyo itatupeleka to the next question ya kwamba muko na mfuko actually, baada ya kupigania sana sana sana, angalau nao pia mkawa na mfuko around 100 million ama ni how much?
Ina depend na county.
Ina depend na county.
Na vile pesa hizo zinagawa 7 million per constituency.
All right.
7 million per constituency. So mimi niko na constituency 12. So constituency 12 tunahesabu ni karibu 100,000 na kitu. So the bigger the constituency, the more the money. Lakini pia unaona sasa watu kama sisi, ukiangalia mahali kama Ruiru ni county. Ruiru iko na ward 8 na watu 700,000. Sasa hiyo ni kaunti zote za Northeastern na hiyo ni constituency moja. Na pia wanapata hiyo tu elfu
Lakini lazima pesa hii igawanywe, Muhesha, angalau kila mahali ukaweze kupata kitu. So what have you done for the 2 years ambao wamekuchagua wakazi wa kaunti ya Kiambu?
Kitu kimoja ningetaka mfahamu ni ya kwamba utakapopatia mama hata shilingi 100 agawe, inaliwa na kila mtu katika nyumba. Shida ya pesa mbaya ni ile inagawiwa wanaume.
Tuna agree hapo.
Wanaume yao ni yake. Sijui hata wanafanyianga nini. Lakini ukipatia mama, because like today if you go to every county, hata wenye constituency zao ni mbili, wako na 14,000, utapata kitu mama county amefanya. Apparently kuna kwingine hata hizo mingi mabilioni za governor ukose kuziona mahali. Sasa ningetaka kusema kama mimi sasa katika kaunti ya Kiambu, katika hizo pesa huwa zimegawa katika inaitwa nini? Mimi siongea Kiswahili sana. Zimegawa gawa katika tofauti, tofauti.
Unaweza kuchanganya tu, unaweza kuchanganya.
So katika hizo quotes zenye zimegawa hizo pesa, kuna za bursary, kuna za women empowerment program, na kuna za PWDs, na kuna za youth empowerment programs. So hizi za bursary nilizigawa mara mbili. Nikasema kwa sababu kuna bursary ya governor, kuna bursary ya constituency MP. So what do I do? Do I go duplicating what they are doing?
No.
Nikaona sasa hii isaidi sana. So what do I do? I pick 100, nimechukua watoto 100 kuwaweka kwa full scholarship. Ndio at least isikike. Full scholarship ni ile ya ako katoto ka orphan kenye ninapea 5,000 tamu hii, tamu hii ingine katapewa na nani? So nakaeka kwa full scholarship. Hawajafika 100 at the moment, niko na 89.
Amazing.
Lakini ninaangalia the very needy. Na kwa sababu yangu ukichanganya inakuwa inaongezeka kidogo, at least pia napata bursary ya kupatia watu. Kama sasa last kitu 3 weeks ago nilipeana bursary, na bursary yenye nilipeana nilipatia watoto 900. The least that I gave, hata kama ni kaunti mzima, the least I gave is 8000 kwa day school. Boarding school nawapatia 10,000. Universities nawapatia 12,000.
Competing hata na bursaries actually ya NGCDF.
At least najua hao watoto kama wenye wanaenda day school, ukimpatia cheki ya 8000, umelipa full school fees. So yangu niliamulia badala ya kwenda kupeana 5000 tupee watoto wengi vile tu governor amefanya, vile MP wa constituency amefanya, let me have a more impact kwa hii pesa yangu kidogo. So hivyo ndivyo ninafanya. Lingine la pili
Endelea, endelea.
Lingine la pili vile tumeweza kufanya, tunanunua vitu kama tents. Tents unapatia vikundi za wamama huko vijijini. Unajua mambo mengi wamama hufanya, maombolezo, maharusi, nini, wanahitaji tents. So ninatafuta vikundi ambavyo viko na watu wengi, nawapatia tents za watu 100 na viti 100. So kwa sababu tulisema form ni bottom up. Sasa kama ni bottom up, unasaidia hawa watu kufanya nini?
Kwa hivyo that's how you empower them.
Mimi sifa yangu ingine nimejulikana nayo ni ya maboys. Sasa saa hizi kwa ofisi yangu ukija, ni program ile ninafanya saa hii, nataka kuanza kuifanya kutoka next week. Nimenunua car wash machines, welding machines. Yani Mama County unafanya vitu ambazo zinainua maisha ya watu na zinaguza roho za watu.
Amazing.
Maoni yangu ni kwamba hii position ya mama county unafaa kupewa kipaumbele zaidi ya wabunge, kwa sababu mbunge unajua ata campaign tu pale kwa Kwa hiyo nini,
Zaidi ya governor.
Constituency.
Kwa constituency. Lakini women rep, senator na governor, they have to go around the County.
The whole county.
At the end of the day wanafaa kupewa kipaumbele zaidi. That is my opinion, by the way.
And a very interesting conversation, Chris, manake saizi Muhesh, as we speak, ni kwamba kuna conversation ya kwamba we need to do away with NGCDF. Mambo ya CDF
Hii mazungumzo unaichukulia vipi?
Kenya- Unajua Kenya tumekuwa sisi, Wakenya tumekuwa sisi wote ni mapolitical analysts, Wakenya ni malawyers, Wakenya bring everything on board. Kenyans wako na story.
Very true.
Na it's unfortunate that tumekuwa watu ambao hata wapendi nchi yao. You know things we will want to talk. Sasa wewe kama ni waulize swali moja. Ukipitia katika kila constituency ama uingie katika any primary school, utapata a class done by NGCDF.
Very true, very true.
Every year Ministry ya Education inakuwa na pesa nyingi za infrastructure kushinda NGCDF. Wewe umeona madarasa ngapi ya Ministry of Education? Mimi niko kwa kamati ya education na hiyo ndio swali nataka kwenda kuuliza Belio saa hizi. Hizo shule za hizo madarasa ya ministry zinajengwa kwa wapi na zinajengwa na nani? Very rarely would you see those classes. So me, I would say Supporting the constituency MPs.
Zote ni constituency.
Na tena kitu kingine nauliza, Wakenya wanasema hizi pesa zote zirudishwe kwa ministry. Ministry ni hii hii tu ambayo hata capitation walimu wanalia kutoka Januari mpaka Disemba, capitation haifiki. Si afadhali hii ya NGCDF? Sasa ukienda NGCDF kama Kiharu, watu wa Kiharu ukiwaambia NGCDF iishe ni kuwatukana.
Very true.
Because the life of the people of Kiharu has been changed by NGCDF. Watu wenye wako na academies in Kiharu kama hawapangi kuondoka, wataondoka anytime soon.
Lakini wanasema isikuwe managed na mbunge, wanasema Imanagiwe na labda kamati tofauti.
Imanagiwe na nani? Si, hata mbunge huwa ana manage. Hata hiyo yangu nimekuambia hapa saa hii iko na board. Iko na board ya ambayo imechaguliwa per person, one person per constituency. Huwa wanakuja wanaketi, tunaangalia masilahi, I give them my views, wananipatia zao, tunakubaliana. Kuna coordinator ambaye ana coordinate hizo pesa. Unajua wananchi wanafikirianga hizo pesa zinatolewa zinapatiwa MP.
Zinaingia kwa akaunti yako.
Inaingia kwa akaunti ya MP, unaweza enda kutoa.
Alafu ndio unaamua.
Alafu Wakenya wapendangi kuuliza, wanatoka na stori zao kama hizi julisikia juzi za Hillside. Ukisikia zile vitu Wakenya walikuwa wanaongea kuhusu Hillside, watoto walibebwa, wakawekwa kwa ambulance, stima zikazimwa Kenya airport Jomo Kenyatta, watoto wakaenda wakauzwa Uganda. Unasikiliza unajiuliza, mimi nilikuwa huko ni unajiuliza, where is that story coming from? Sasa hata hii ya NGCDF, let's have an honest conversation. Tuulizane hii pesa ikiwa kwa NGCDF, kwa kamati ya NGCDF na ikiwa kwa ministry, ni wakati gani inafikia mwananchi? Lakini sasa watu wakianza kusema ati irudi, na wamesapotiana sana irudi kwa ministry. Ministry ni hii hii tu capitation kutoka January mpaka Disemba, walimu wanalia wajapata capitation. Sasa alafu tuongeze, na nimewauliza hata nyinyi, tembeeni mashule mnionyeshe madarasa ya ministry inakuwa na pesa every year.
Yeah, kwenye ukurasa wa 20 leo wa gazeti la The Standard wanasema Kericho Narok residents reject court's decision to abolish CDF. Wao wameandamana kabisa, wananchi wa Kericho na Narok wanasema hapana, Tunataka CDF bado ibaki. Kuna wale ambao umewa impact maisha yao positively.
Hata watu kama wa Kiharu, surely utawaambiaje ati waondoe NGCDF? Ni vile labda hawajatoka kuandamana, lakini watu kama hao NGCDF yao iliwekwa yote pamoja na mheshimiwa wao, ikawekwa katika mashule completely yote. Watoto sasa ni shule tu wanaenda. Na kama ni day school za high school za Kiharu, watoto wanalipa 1,000 na wanaenda shule. So mzazi kama huyu ukimwambia ati pesa zirudi kwa ministry, unamwambia arudi mahali ambapo tulikuwa tumeanza. So unajiuliza, do we go back? Mimi maybe what I would tell Kenyans is we need to have an honest conversation, tuangalie the benefits na vile imechange maisha ya watu, alafu tuangalie ikiingia kwa ministry itakuwa imeleta nini. Nikiwaambia jambo moja kama la sijawahi sikia watu wa media wakiongelea hii nyumba inaitwa National Examination Council.
NEC.
NEC.
NEC. Hii nyumba ya NEC yenye imekuwa ikijengwa hapa hapa hill. Look, unajua hiyo nyumba imejengwa miaka ngapi? 37 years. Unaona nyumba ya ghorofa? It's 37 years. So inapata pesa kila siku kutoka kwa Ministry ya Education. Nobody asks hiyo pesa inaenda kwa nani na inaingiaga aje na hii nyumba haishi.
Nyumba ni ya 37 years.
Nimeona kulikuwa na story about NEC today.
Na hiyo nyumba haishi. So unajiuliza, what is this story? Lakini hiyo story hiyo Kenya, wa Kenya hawajui. Ile yenye inawafikia kuwasaidia hiyo ndio wanajua.
Ndio wanataka
Actually kuna story ambayo nimefuatilia leo NEC. Walikuwa wanasema kwamba kuna 2.8 million ambayo walilipa 203 invisible vigilators. Vile vile pia there's a 12 million ambayo wanalipa rent kwa nyumba ambazo they don't occupy as offices. So it's something that needs to be followed up by the
No, at the moment, the reason why I've just mentioned it is because we are on that case now. Na hiyo mambo imeanza kurekebishwa. At least saa hii hata wote wametolewa kwa hizo nyumba walikuwa wamerent, wote wamepelekwa hapo wamalize hiyo nyumba wakiwa ndani. But I only want to say there has been so much, ama kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakienda wrong in this country. Mambo ambayo yamekuwa yakienda the wrong direction. Unfortunately, Wakenya mambo inapoenda kupangwa ikuwe right, ni kama sio Wakenya, naturally wanadamu hawapendi change. Change wakati mwingine ikikuja, tunapenda sana ka status quo, tukae hapo penye tuko na tufanye vile vitu tunataka. Lakini kuulizana maswali, benefit ya hii kitu ni kama hizo mambo mawili mmeniambia. Mambo ya kiti cha woman rep inafaa kabla tuongee ni nini wanafanyanga, let's have a conversation. How did we arrive here? What is it about? Tukiondoa, what other constitutional implications will this have? Kwa sababu shida ile tuko nayo Kenya, mimi husema hivi na hurudia mara nyingi, shida ile tuko nayo Kenya is we are a third world country, lakini tuna operate na constitution ya first world.
First world, yeah.
Sasa kujaribu kuweka watu wa ushago wafiti maisha ya town, lazima kuna mambo mengi sana utafaa kurekebisha ndio waweze kufita hapo ndani. So hata sisi tunafaa tujiangalie sana na tuketi chini tuwe na knowledge, na tuwe na kuna kitu ile inaitwa masikio ya kusikia. Ile masikio husikia. Tusikizane, nikusikize, unisikize, tuwe hizo wanaita public participation. Na ujue public participation hizo Wanjiku wakiitwa hakujangi. Hakujangi.
Wanasema wanataka kuja, lakini wanasema sasa tutakuja kushinda hapo na njaa. Unashangaa hizi ni unajua Mwesh, na unasema kwamba hii ni proposal ya miradi ambayo bado ndo nyinyi mtafanyiwa kuweza kuboresha maisha yenu, lakini watakuja na watauliza, ai, sasa tutakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka sijui saa ngapi, kwani tutaondoka na kitu? Mwesh.
Tutapata nini kwa kuketi hapo?
Tutapata nini?
Lakini umekuja kuongelelea maisha yako na kuongelea vile unataka kutawaliwa Na maisha ya vizazi vijavyo.
Very true. Na maisha ya vizazi vijavyo.
Lakini sasa Wakenya wakiambiwa wakuje tuongee, hawataki. Wanataka hizo stories, hatutaki NGCDF, hatutaki kiti ya woman rep, hatutaki nini, hatutaki huyu, hatutaki hii, hatutaki airport iuzwe, sijui hatutaki, sijui nani alisema inauzwa, hatutaki, Hatutaki.
Haiuzwi airport. Haiuzwi. Naona jana waziri alikuwa na hasira sana na akasema hapana, hii tuliafikia hapa tukiwa sawa kabisa kuhusiana na JKIA na Adani. What is really going on, Muhesh? At least you are uko mbele mbele. You might be preview na yale ambayo yanaendelea.
Unajua hivi viwanja vingi vya ndege hata ukiangalia katika nini zingine zote za dunia humanijiwa na watu fulani, humanijiwa na kampuni fulani. It's only that people are feeling Adani has issues za mahali kwingine na kwingine na kwingine na kwingine. Wanasikia, why should we pick on Adani and not anybody else?
All right.
Na mimi nauliza, why not Adani? Ni ile tunasikianga, why not? Hata sisi wenyewe tunasikianga, mbona ni wewe ulichaguliwa na sio
Lakini sio mimi, naitwa Rosa, kwa nini?
Kwa nini? Mbona ni wewe ulichaguliwa na sio mimi? Kama mimi nilikuwa nashindana na wamama wanane.
So hao wengine tulikuwa wanane, hao wengine saba, lazima mtu awe anauliza, mbona ni mimi nilichaguliwa, sio huyo mwingine ukachaguliwa?
Kwa nini ni wewe? Kwa nini Zuli? Kwa nini wewe?
Because if we start looking at people's weaknesses, hakuna mtu hana weakness yake. Mimi hivyo ndivyo ningesema. Mimi kile ningetaka watu wa Kenya ni vile nimesema, tuwe watu wa kusikilizana. Ubaya wa Kenya, sisi wote tumekuwa counselors, tumekuwa lawyers, political analysts, kila kitu, sisi wote ni master. Tukianza kuongelea kwa mitandao, kila mtu ni specialist wa kila hivi.
Very true.
Na tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mali kama hii Jomo Kenyatta hii inapewa pesa kila mwaka. It operates at losses every year. Why should we continue pumping money there? Hii pesa sifanye kazi ingine, isaidie Wakenya kufanya mambo mengine, na hii kitu imanagiwe na watu wengine, iendelezwe kama vile tumeona viwanja vingine zikiendelea kila mahali na kazi hizi zikifanywa na inalisiwa ama inafanywa kazi na iendelezwe miaka mingi, vizazi vijavyo vikute kazi zao zimeendelea na Kenya imeendelezwa na imeenda mbele, wajikute wako huko mbele.
Vijazo,
Lakini vitu za kwenda kuambia watu, "Ah, umesikia sasa imeuzwa, wameuza kila kitu, sasa ni sisi tumebaki kuuzwa." Sasa vitu kama hizo unashindwa. I mean, mimi nataka, sijui kama media houses wataweza kuuzia Wakenya patriotism. Hiyo mambo ya kupenda taifa lao, kusikianga ya kwamba mimi ni Mkenya na najivunia kuwa Mkenya. Wana Kenya wanasema wanavumilia kuwa Wakenya just because Kenya changamoto
Kwa sababu ya changamoto ambazo zipo nchini.
Si ndio?
ziko.
Na unajua Chris, ukiumwa na nyoka, ukiona hata kama ni kamba utaogopa mwesh. So labda hapa ndo Wakenya walipo ya kwamba ai, mambo yamekuwa kila siku ni mengi tu, gharama ya maisha.
Wale wamechangia sana ni vyombo vya habari. Ile maneno mnakuanga nayo, you sell when it is negative. When it is positive, kama sasa mimi huuliza hii mambo ya affordable housing. Mimi huketi kwangu najiuliza maswali, nakosa mtu wa kunijibu. Ukiangalia mahali kama hapa Mukuru tu hapa, unasikia vijana wanaingia hapo 1,000 kwa siku. Huwezi sikia vyombo vya habari vikisema vitu kama hizo. Vyombo vya habari vinatakanga watoto wamechomeka shule. Hiyo ndio sasa news ya a whole week, ya kupiga story, ya kuharibu.
But we need to get worried, mwesh, watoto.
But you need to balance everything. Let's have the negative because it is there. Let's also have what is happening. When you look, when mkianza kuongelea serikali yetu, it's like this is really nothing we've ever achieved. I look at the president sometimes, mimi nashindwa kama maisha yangu naweza penda kuwa president wa Kenya. Because you want to give all your all kwa hii vitu. Lakini wenye unafanyia, hai, ndio hao tena wanasema sijui mumesikia, sijui mwizi ameiba, sijui nini. Juzi tulienda kucelebrate miaka 100 ya TVET pale Kimbale, Kabete Technical. Mimi nikaona TVETs zote Kenya kutoka hii ya hapo Sigalagala, sijui, you look at the things vijana wanafanya, kazi za mkono. Saa hii kuna gari zilikuwa zinataka kununua za Mama County, lakini fortunately unajua sisi hatuna shida ya barabara sana, kwa hivyo gari yetu haijaharibika sana. So hiyo 5 million nimepiga deal na KCB. Napiga deal na KCB na waambia wana program hapo inaitwangwa A Shilling for a Shilling. A Shilling for a Shilling, niwekelee hiyo 5 million. Wawekelee 5 million. Tupeleke vijana 100 TVETs. Na wananiahidi wakishamaliza kufanya zile course wanapenda, tools za kuanza biashara immediately, wao ndio wanawapatia.
Wanapewa.
So hii badala tufanye hivyo. Hiyo nikitangaza hiyo sio news, hata hamwezi weka kwa habari.
Ah, hiyo ni news nzuri mwesh, kwa sababu wale ambao wanapata kazi, zile kazi, Chris, we need to agree, ni ndugu
Habari ni wakati mambo ni mabaya.
Of course.
zetu, ni dada zetu, ni watu ambao tunakaa nao mtaani.
Kabisa.
Itakuwa imepunguza the crime rate, so that is a good thing actually, mheshimiwa.
I am looking for a moment when you people will be calling us tuongee na mavijana huku nje. Airtime niyo mnapeana. Tuongee what is the way forward?
Si ndo hii airtime tunakupatia mwesh.
What is our way forward?
Ehe.
Tunataka kwenda wapi? Vijana wa Kiambu wanataka Mama County afanye nini? Where is this radio station? Especially yenyu nyinyi vijana. Wakati mtakuwa na show ile ya vijana wa Mama County yako ndani ya nyumba. Kujeni tuongee.
Na ndo hii.
Kujeni tuongee na Sunday hii. Vijana kaeni kwa mtandao, muulizeni maswali na ajibu. Alafu muite, anaitwa nani huyo mwenye anazungukanga akisema tulipromise uongo?
Morara Kebaso.
Waimu na muite Morara akuja hakikishe Mama County alifanya vile alisema kwa Radio Maisha.
Amefanya kazi.
That one mimi you will make me happy. A whole hour. Vijana, Mama County wa Kiambu, we have a date tomorrow. Kaeni kwa mtandao, kujeni tuulizane maswali.
I must agree Mweshe kwamba napenda hiyo spirit ya kwamba we need to focus on the positive things.
Tukubaliane, mwanze kuuza. Mwanze kuuza. Yes.
Japo umetuamulia leo, umeamua ni kutusomea, but it's okay.
Kualima.
Sasa Mama County.
Leta maswali.
Sasa Nataka sasa tuingie katika masuala ya Mlima, na ukikuwa unajua Kiambu County is one of the biggest counties na iko na populations kubwa sana.
Kubwa na voters 1.5.
Na hapo ni Mlima, ukiguza Kiambu umeguza Mlima.
Umeguza mlima.
Mlima imeguzwa?
Mlima imeguzwa.
Imeguzwa vipi?
Niliona vijana wakisema heri uguze matiti na usiguze mlima. Nikasema hii sasa imeenda vibaya. Hii imeharibika. Hii ni mbaya. Yaani imekuwa that sensitive.
Hao vijana wana ni vijana. Anyway, sasa mlima imeguzwa. Tumeona ukiangalia magazeti ya leo, it's all about deputy president's troubles. In fact, gazeti la The Standard, DP's troubled pile as leaders aim for the spoils. In fact, tayari washataja watu ambao watamreplace deputy president iwapo ile censure motion ambayo imekuwa imepelekwa pale Senate ita go through.
Censure motion imepelekwa pale na censure motion ni ya kuangalia character ya deputy president. Na sijui nianzie wapi niseme nini, kwa sababu unajua ni issue very sensitive, especially kwa mlima kwa wakati kama huu. Lakini ningetaka kusema ya kwamba tunapitia wakati ambao space yenye tuko kama Wakenya ama kama watu wa mlima, sioni kama ni space tumewahi jipata ndani yake.
Space ipi?
Ni Space ile tuko ndani yake, tuko na deputy president ambaye sijui mi nitaanza wapi, kwa sababu deputy president amekorofishana na watu wengi sana katika bunge.
Hebu tueleze.
Fortunately mimi hatujawahi gongana. Mimi tumekeep boundaries na tumeheshimiana. Lakini najua kuna watu wengi wameumia roho kwa sababu deputy president ndi yule mtu akisikia ako na maneno na wewe atakulima tu, sio mahali huko, atakuja mpaka atakulima kwa ground. Sasa wewe kama kiongozi ambaye umechaguliwa, na mwanzo mwanzo tulipochaguliwa nimesikia watu wakipeana narratives nyingi, lakini mi mwanzo tulipoingia katika bunge, wakati deputy president alianza kuongea mambo ya shareholders, shareholding, hiyo kitu haikuingia vizuri na wengi wa watu wale walikuwa bunge, na wakasikia ni kana kwamba hasemi vizuri, na hiyo ikaenda na ikapita. Jambo lingine lilikuja kutokea la pili ni wakati wabunge wale wote ambao ni wageni katika bunge wa mara ya kwanza wakaanza kwenda Kiharu ku benchmark ni kwa nini Kiharu ndio imekuwa successful na NGCDF. Na truth be told, na any human being akikuwa threatened, aka assume ndani yake, na hii ni maoni yangu, tafadhali nataka kusema ni maoni yangu. Mi nikaona ni kama aliassume hawa vijana, kwa sababu walikuwa vijana wengi, wanataka kumreplace na Ndindi. Akaanza kuwa threatened na akaanza vita na Ndindi. Unfortunately haikuonekana sana kwa sababu Ndindi hakujiengage, alikataa kabisa.
Very true.
So yeye akapambana na wale ambao ni marafiki wa Ndindi wenye walikuwa ready to fight. Lakini mwenye alikuwa anapiganiwa yeye mwenyewe avoided that story na akanyamaza na akaacha hiyo story na wakanyamazania, wakanyamaziana, hiyo maneno ikaisha hivyo.
Ndindi Nyoro.
So where we are is tumejipata mahali very tricky because after mambo ya maGen Z na vile kumeenda na baba akaingia katika serikali na hiyo mambo ikaanza kwenda, I think deputy president aliona ako threatened kabisa na ako threatened katika mlima, na akarudi katika mlima na kwa watu wake na akawauzia narrative ya kwamba ni mlima unataka kugawa. Na hiyo story sasa wakati imekuja katika bunge imeleta hiyo kitu kinaitwa mixed reactions. Watu wameanza kuwa na mixed reactions. Wakenya wengine ambao sio wa mlima wakaanza kushindwa, mbona deputy president huyu kazi yake ni mlima, akiongea ni mlima? A deputy president and a president wameingia na ticket moja, so they are symbols of national unity. Na lane yao, ligi yao ni hiyo ya national unity. Na ndio mimi hu congratulate our president. Number one, president wetu, President William, hakuna mahali utawahi msikia akiongea Kikalenjin. Aongeangi Kikalenjin.
Sababu you're a symbol of national unity.
Na si kwa sababu ajui Kikalenjin. He will not talk about Rift Valley. Truth be told, it also happened with Kibaki.
And it also happened with Moi.
Yes. Kibaki hakuwahi identify himself na watu wa mlima. Yet he had grown up in the deepest village of Nyeri. Much as also William has grown up in the deepest village of the Rift Valley. Lakini symbol ya president na deputy president on one ticket is a symbol of national unity.
Very true.
So you talk of Kenya. Sasa kama juzi uliona deputy president alienda ni Busia ama ni Bungoma, one of those. Alienda akawaambia kitu ya kwanza anawaletea salamu za mlima. As a deputy president.
Hata alikuwa Kisumu akafanya the same thing kule Nyanza.
Mtu mwenye anafaa kuwaletea salamu za Kiambu ni mimi, kwa sababu mimi nimechaguliwa Roko. Sasa mimi nikikuja muniletee salamu, niwaletee salamu za Kiambu. Si hata sasa niambia nisalimiane, nikasalimia watu wa Kiambu na nika extend kwa watu wa Kenya kwa sababu nimechaguliwa Kiambu. But a deputy president is elected in the whole nation and is a symbol of national unity.
Kiambu, yes.
Huwezi enda Busia kuambia watu wa Busia wamesalimiwa na watu wa Mlima, kwa sababu sasa watu wa Mlima huko ni kwa wewe umetoka huko ndio una represent. I think this is where the misconception started coming in. Na deputy president akakaa ni kama yeye ako huko kwa watu wake na ni deputy wa watu wake na ni deputy wa watu wa mlima. Nao watu wa mlima ni kama ni vile nilikwambia, watu wa mlima wakiona mahali baba ameingia, there's something, there is a disconnect ka mlima na baba.
Baba na mlima ni kama south na north.
Pamba na moto.
Hiyo ni kama Yanangi kabisa.
Mbingu na ardhi.
So wanakuwa ka threat ka aina fulani, lakini pia ukikumbuka nikiwaambia sasa kama wakati wa why are we having all this confusion in the country? Vitu zenye watu hawaelewi, vitu zimefanywa na serikali ya kuanyi communication. William Ruto went through hell katika serikali ya Uhuru Kenyatta. But mkikumbuka vizuri, kwa sababu mlikuwa Kenya hii, William Ruto made sure everywhere he went alijua agenda za serikali na hizo ndizo alienda kuuza na akasema vile serikali imepanga, tumepanga kufanya hivi, na hako kwa mtandao hata haelewi hiyo story, already amesukumwa nje, lakini he made sure we had a plan with the president. So hiyo plan kama inakuwa implemented, ni barabara ni kama hii barabara, hii barabara nimepitia inaitwa
Ni highway hii.
Hapana, hii tunapanda juu inaitwa
Expressway.
Expressway, yeah.
Express ndio inapotea kwa kichwa. Expressway ninajua inajengwa, tulipangana, it was in our plan. The deputy president went ahead advocating for agenda za serikali na zikaenda zikauzwa na zikaenda akizisema, na president naye alikuwa busy akifanya kazi zake na huyu naye akienda kutangazia Wakenya. Unlike now, William has to do everything kwa sababu deputy wake akitoka, yeye anaongea juu ya mlima, yeye anaongea juu ya kuunganisha mlima. Na mimi najiuliza, mimi kama mtu wa mlima, tulikoseana wapi mlima?
WhatsApp.
Mimi sijawahi ona mahali tulikosana, and I think to me agenda ile iko kwa mlima ile anafaa kupeleka. Sasa kama mimi naona deputy president nasema ukikuja Gatundu South, watu wa Gatundu South hawana haja na mlima. Haja ya watu wa Gatundu South ni kujua watu wa Karimenu wali mashamba yao ilichukuliwa ikajengwa damu, watalipwa lini? Hiyo ndio maswali ile ulituahidi, mkituchagua hii mtalipwa. Haya, mkituchagua Mama Ngina University, hao watu wenye walipeana mashamba yao hawajalipwa, ndio university itokee kwa barabara.
Watapokea fidia lini?
Hawa watu watapewa fidia lini? Ndio mambo yao ibadilike. Lakini deputy president akienda hapo anawaambia kama MP wenu hakai hapa karibu na mimi, ajue hatachaguliwa. I mean, we are losing it kwa sababu tuliambia watu wetu tukichaguliwa barabara ya Mau Mau itakamilika. Mkituchagua, Lari ambayo haijai kuwa na barabara since independence itawekwa barabara za kwanza za lami, mtaziona tukiwa katika hii serikali. Watu wa Githunguri wakaahidiwa tutanunua coolers za kuweka maziwa, tutahakikisha bei ya majani chai, bei ya kahawa, bei ya maziwa. Wakenya si wajinga tena. Just tell us where we are on this issue. Tuambie kufikia hapa tunasaidika aje. Mimi ni mama county, niliwaambia vijana mimi ni mama boys. Nikikuja nitawatoa katika hii shida ya barabara ya kushinda mmesimama kwa barabara. Ninafanya nini? Kulikuwa na rehab imejengwa hapo Kiambaa. Ilijengwa na the first woman rep. Hiyo rehab center mimi saa hii kama mama county nimeiangalia nikasema, kwa nini vijana wanakunywa? Hawakunywi kwa sababu wanapenda kukunywa sana, ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya. So what do I do? I do a public participation, call of the rehabilitation center, make it an ICT hub and a resource center. Vijana waendange hapo, waende wasome, wafanye training, nifanyishe watu kazi za mikono, niwapatie mashine za kuanza kazi, au wengine wafanye ICT hub, waingie kwa Kompyuta.
Wapate kakitu.
Lakini sasa nikienda hapo na deputy president anaenda anawaambia sasa tunashikanisha mlima because 2027 lazima tukue tumejipanga, na kama Wamuratha hajajipanga nyuma yangu, sasa 2 years after elections tutafanya kazi lini?
Sisi ni mambo ya kwamba tutajipanga, tutajipanga, tutajipanga.
So I am seeing where our people are coming from, feeling, was this the right guy to be the deputy president? Na mimi ningetaka kuongea na Rigathi Gachagua on this national TV, on this national radio.
Ambia Riggy G.
Nikitaka kusema ya kwamba mimi naweza kusema nikimwahidi, nikimuongelesha kama deputy president wangu and from my region, that you still have time to reconstruct yourself. Uji reconstruct akili yako ikuweke ukuwe a national leader. Jiweke national, enda kwa kabila zile zingine wasikie wewe ni deputy wao. Enda kwa watu wale wengine wasikie ni kweli saa hii yeye ndiye akona mlima na ni kweli sauti yake ni mzito katika mlima na anasikika, yeye ndio kiongozi wa watu wa mlima. But we also need to understand that he is the deputy president of the Republic of Kenya and not the deputy president of the mountain. Mimi hiyo ndio ningemwambia.
Ujumbe umefika.
Right, na naambiwa na
Impeachment motion ikaja pale bungeni. As all of us similar opinion say aye. Utasemaje, Mama County?
Kutakuwa na wakati hii hata si ya aye. Hii ni ile watu wanavotingi moja kwa moja kama ile kama ile ya finance bill.
One by one.
Mtu anasema "I vote."
Yes. I
Ondoka.
I vote.
vote no.
Kura yako?
Mimi nataka kusema hivi kwa sababu sitaki uniquote hapo. Ndio mnasemanga sana mseme Mama County Kiambu kusema ya kwamba
Kura ya Mama County
wa Kiambu amesema.
Amesema.
Amesema ndio, wacha aende.
So let's cross the bridge when we get there.
But I think umeijibu kisiasa because ukijiuliza ya kwamba unajiuliza, is this the correct guy to be the deputy president? Already you've answered our question. Yeah. Ama hiyo pia tutakuwa tuna misquote.
Lakini pia mimi husema ya kwamba
Redeem.
Unaweza kujiredeem.
You can reinvent yourself.
You can reinvent yourself, you can redeem, you can own up. Unfortunately, wanaume waendangi hiyo direction. Wanaume wanataka kukufa wakiwa huko ndani ya kiwanja. But if I were him, I would redeem myself by recollecting myself and starting it all over
He's been advising the president everywhere akisema the president needs to call his house in order. Yeye anasema yeye ndo hana shida, ni rais ndo akona shida, he needs to call his house in order. Do you think that's the case?
I don't think so.
Okay.
I don't think so kwa sababu sasa huyu mtu ndiye alipatiwa kuchair cabinet. Huyu mtu hajanyimwa pesa kama vile William Ruto alikuwa amenyimwa wakati alikuwa deputy president. Huyu mtu amewezeshwa kuwa deputy president na mtu wa kuheshimika. Hata wakati anamuintroduce hata kwa ground, yeye anaendaga anasema, "Meet my deputy president, my deputy ambaye ananisaidia kufanya hii kazi." Na wakati mwingine unaona deputy president ako ndani ya gari ameketi, ako kwa simu na boss ako pale akiongea.
Hiyo mimi nimeona pale Subukia.
And then the guy is still very patient with him. Kama ni watu wengine wale wanapenda sana hiyo nguvu inawaingiaga kwa kichwa, would deal with such a person. But I think he has been very patient with him. But me, I'm only telling the deputy president he can redeem himself if he wants. But if he continues the direction he's taking, ile makasiriko inaenda kupanda watu, zile ngori zinapanda watu, kinaweza kumramba.
Kitamramba. Asante.
Alright, naambiwa na mhariri wetu Dalmas Sakali pamoja na Victor Mulama, kidogo system imeleta issue ya kuleta habari mwendo wa saa 3, so I think tunaweza kuongeza dakika kidogo tu angalau wakati ambapo tunamalizia malizia, kwa sababu there's a problem kidogo na system ya habari, lakini mwendo wa saa 4 kama itakuwa imerudi sawa, definitely tutakuwa tunaendelea. So Mama County, umeona kile ambacho kimehappen na serikali ya Dr. William Ruto with his first cabinet, na nasalimiwa na kiongozi mwenzako kwa Senator Cherargei.
Huyo ni wa mlima.
Unasema huyo ni wa Mlima huyo. Anyway, so baada ya hapo rais nafikiri ikabidi akarudi nyuma, akasema wacha sasa, kwa sababu ya yale zile blunder ambazo zimetokea na the first cabinet, wacha tutaunda the cabinet nyingine ambayo tunaita kina the broad based government, tukaleta kina John Mbadi, kina Hassan Joho, kina Opiyo Wandayi ndani ya serikali. Na kile ambacho tulikuwa na Eugene Wamalwa, by the way, hapa wiki jana, Ambaye ni party leader wa DAP Kenya, na akasema kwamba as it is ODM is in government. Ama hii pia inaweza kuwa ndo haya ambayo manake kwenye gazeti la The Standard again, Chris, kama unaweza kwenda kwenye ukurasa wa I think ilikuwa ukurasa kwenye hiyo katuni ya Gamzo hiyo, nafikiri unaweza kuiona hapo, na katuni ilikuwa inasema ya kwamba "I will make sure I put security, Raila hataingia State House." Deputy President Rigathi Gachagua, Mama County, what is your take?
Vile ningetaka kusema ni ya kwamba wakati ulipofika na ndio wazungu husema tough times call for tough measures. Hata kama ni wewe ulikuwa president, number one, ndio nimewaambia space ya kisiasa yenye tuko katika Kenya hatujawahi kuwa tena. Number one, tumekuwa na riots za universities, za vijana, za kila mtu since independence zikielekea katika bunge. Unfortunately or fortunately, watu wote wenye wamepita katika generation hizo zimepita walijua ya kwamba bunge is a protected area. Na ndio sababu hata tulipokutwa huko hakuna mtu ali imagine
Nafikiri ndio hii hapa, unaweza kuiangalia tu kwenye ukurasa wa 14.
Hakuna mtu ali imagine tunaweza patwa hapo katika bunge vile vijana waliingia.
Alright.
Na walipoingia na ilipokuwa vile kumeenda, vijana waliingia bunge, mi nilikuweko na mi nilipoangalia nikaona sasa wameingia.
Hawakukusalimia lakini?
Mimi hawakunipata, mi nilikuwa wa kwanza kutoka bunge wakati mi niliona wameingia KICC.
Kwani ulikuwa na information ya kwamba wataingia?
Wakati niliona wameingia KICC, nikaona wameingia kotini, I knew bunge would mean nothing to them.
Oh, okay.
So when I saw them coming up, mimi nilitoka na nikaingia kwa tunnel na nikaenda bunge na nikapanda. Kitambo niingie nianze kuingia lift ya Bunge Towers, nilisikia wale wengine wakipiga miguu ikipiga huku nyuma wakiingia wote. So in such spaces, wakati tulitoka hapo tulirudi bunge the following morning with a lot of fear, kwa sababu kulikuwa na hii kesi ya kama jeshi watatolewa na issue ya kufunga bunge kwa sababu hatukuwa tumefunga kwenda recess. But one thing niliona ni ya kwamba wakati tulienda State House na tukaongea na president kuhusu kama atasign ama hatasign finance bill, na tukakubaliana hata sign. Of course he had the intelligence of what happened yesterday. Na wakati watu walikuwa wanajaribu kumwambia lazima utasaini hii kitu imetufikisha hapa, utasaini. He said, "I may be willing to sign this document, but from the intelligence that I have, document hii tutakapo isign kuna mahali itatupeleka katika nchi hii mahali pabaya sana and will go down in history kama watu wale walimaliza nchi yao. So let's not sign this document." So akasema, and from what I've seen kutoka jana na intelligence ile nimesikia kutoka jana, jambo lile ambalo nimefikiria ni ya kwamba wacha tufanye serikali ile broad based. Hata kama tulikuwa tumesema hatutakubali huyu mtu aingie kwa serikali. Okay, personally vile ningesema maybe hesabu zile alifanya and you also do the same. Mimi nilifikiria president aliangalia akaona hiyo movement ya maGen Z alafu ishikane na maandamano ya baba. Unajua baba maandamano yake hata ilipoangwi. Maandamano ya baba ni atoke tu hapa Uhuru Park aseme haya bas, vijana wanapatikana the same morning.
Haya. Watatoka, yeah.
And I also thought if I were William, I would have done the same. If I was President William or in his position, I would have done the same. Kwa sababu hawa watu wakigang forces huko nje na support yenye unahitaji huku ndani haiko, hauipati support yenye uko huku ndani, na already umeingia katika serikali yenye mliingia na mkashinda, ni nyinyi mko ndani. So supposing I swallow ka pride kangu kidogo tu nikubali ya kwamba nimeshindwa and I do the broad based, alafu sasa ni involve kila mtu ikuwe all inclusive, alafu sasa tupange nchi tena. And I think that's where he got in na tukajipata katika serikali ambayo tuko nayo, na sasa watu wa ODM wakakuja na wakaingia. So what we are looking at into the future, we are looking at, na mimi nikasema shida ama ile kitu inakuanga na Wakenya, nobody, hata sisi wakati tuliongea tulisema afadhali tupoteze viti Kuliko tupoteze nchi, ya kwamba we will never be forgiven the generations to come, ya kwamba sisi ndio watu wa kwanza tuliachilia nchi yetu ikaingia katika vita. So I'm looking at it and saying, if I was President William, I would still do the same. Nilete watu wao wengine wote, tuungane sisi wote pamoja, tufanye kazi. And this is where I'm calling out to the deputy president that I wish ungeingia tu kwa hiyo uanze kupanga Kenya ukikaanga na hiyo mlima, lakini bado upangane na Kenya yote. Alafu sasa tupange tuende mbele because for the betterment of this nation.
Tukienda mbele, Ay, Mama County, najua tunaweza kuongea hapa mpaka mwendo wa saa 4 kwa sababu it's very interesting kukusikiza, lakini pia lazima tumalizie malizie. So tunapomalizia, Mkenya ambaye amekuwa akisikiliza tu asubuhi ya leo, zungumza naye and what is your plan? Manake kuna wengine wanasema wacha nitapiga hii yangu ya women rep, lakini pia gavana Kimani Wamatangi akikaa vibaya, Naingia tu hapo governor 2027.
Mi naingia.
Yes, Mama County.
Mimi hupenda ku make statement. Napenda sana. Unaona nikifanya kitu, niache iko na statement. So given another chance, I would want to be Mama County for another 5 years. Nifanye hii tano na nifanye ingine tano. At least by the time ninafanya the 10 years, I will look back and say this is what I was able to achieve. So hivyo ndivyo mimi ningependa kufanya. Katika siasa mi naona watu wengi hupenda waende waende, especially wanaume katika siasa ni ile Kaende kaende.
Kaende, kaende.
So me, I would want to make that statement na nikae hapo. Nipende kuambia Wakenya ya kwamba na kuahidi ya kwamba kitu kimoja ambacho ningeomba sana tuwe nacho ni hiyo kitu inaitwa patriotism. Tupende nchi yetu. Na nyinyi nanyi niwaambie, tukifika mahali hapa ya mambo ambayo hayaeleweki, tuiteni tufafanue.
Kabisa.
Tuelezane ukweli. Mama County, ni nini unafanya Kiambu?
Tutakuita Mama County.
Wawekeni huko kwa mitandao, waambieni kuweni seti. Mimi kuna program nilikuwa nafanya kabla niende kwa siasa, nilikuwa nafanya program ya Boy Child kwa Inooro Radio na TV. Sasa nilikuwa nafanya usiku Boy Child na mchana nilikuwa nafanya Family Life. And I made a date with Kenyans in the mountain. Kila siku tulikuwa Saturday tunakuja kuongelelea juu ya maisha. Was very controversial program ambayo ilifanya Wakenya hata wanipende na wanichague. Kitu kile ningetaka kusema ni kwamba I had a date with all of them. Na nimekuwa nikiomba Mungu, vijana young kama nyinyi, aki tuwekeeni hizi show za kujibu vijana maswali.
Bila shaka.
Misinformation ile iko huko nje, ni kuna vitu mbaya sana zinaongea.
Especially the social media right now, the misinformation is crazy.
Yes, social media By the way, hiyo huko ndio maneno imeharibikia. So if you people can create time, maswali kama hayo mnaniuliza nije nijibu vijana. Kama ni hiyo car wash, napeana car wash machines. Mnaniuliza umeiweka wapi, umepeana wapi?
Na criteria ni gani ya kuwapatia?
Criteria ni gani ya kuipata, unapatia nani na nani, iko wapi, ni wapi inafanyia kazi? Na tunapata vijana wako hapo wakifanya kazi na tunajua wamepata nini. Sasa sasa hii nimewanunulia mashini hizi za kunyoa. Nataka kuwagather na nimeelewa ile ya kuchaji pia. Hiyo ya kuchaji.
Ile
Enda kuingia kwa hii kijiji uanze kunyoa watu mia mia na uanze kujipanga.
To you is all about empowering. Nimekuona na nimekuwa nikipitia wewe ni education na empowering of the youth.
Ndio hiyo sasa.
Tena kwa mpigo.
Na unajua boy child akikosa kashilingi kwa mfuko, hananga heshima. Hakuna msichana utasimamisha na una kakitu.
Very true.
Kwanza wasichana wenye wako sahi.
Haiwezi.
Hamwezi pata, huna kakitu.
Na siku hizi sio boy child, siku hizi ni kababa. Kababa. Usiseme boy child, boy child inakaa vibaya.
Sasa
Sema yani siku hizi unasimama na kababa.
Kababa.
Sasa mimi nataka kuweka kababa kitu kwa mfuko. Ndio hata akiongea na huyu girl child asikizwe.
Ambao ni muhimu.
Kwa hivyo umesema unataka kuweka nini kwa mfuko ya nani?
Kwa shilingi kwa kababa.
Nafikiri Chris, tutaweka proposal kwa boss wetu hapa Ann Njogu, tumwambie mbona tusifanye every Friday Maisha on the Road. Tuje Kiambu, tukae hapo tuangalie hizo project, tuseme ni kweli, wacha sisi ndo tukue Morara Kebaso sasa.
Imagine. Ndio hiyo sasa.
Tuje tuangalie hizo project ziko au na tunaongea tu hapa kwenye these four walls.
Alafu mnauliza hizo affordable housing ziko wapi?
Tena kwa mpigo.
Tunakuja Tunaandamana.
Kina nani wamepata?
Nani wamepata?
Hiyo ndio muhimu sana.
Ndio mtu akisema tunaongea uongo, at least mnatoa hiyo uongo kwa social media.
Very true.
Main media mnapeana the truth.
Tukimalizia, ujumbe wako kwa kababa.
Ujumbe wangu kwa kababa ni ya kwamba hata yeye achangamke, watuletee idea za mambo yale wanataka kufanya. Na pia tukianza kufanya haya mambo, kababa pia akona shida. Kababa huyu kwanza Gen Z hapendi sana kuchoka. Achangamuke sasa, aamuke. Hata kama ni kazi ya social media, itabidi pia aamukie mapema, afanye kazi na bidii.
Kwa hivyo kababa pia changamke.
Kababa achangamkie mambo kwanza, especially hizi za mikono.
Achangamke.
Kazi hizi za mikono. Mama County atamwezesha.
Asante.
Asante.
Kabisa, kabisa.
Poleni sana, hatukuweza.
Kuwa na habari kwa sababu ya system yetu kidogo ileta issue, ndio maana tumeextend kidogo na Mama County. Definitely Mama County wa county ya Kiambu, Mheshimiwa Anne Muratha ameniambia hapa, my good friend Ann, Queen Alice the Steel Girl anasema kuna ngoma moja ya Franco Subu unaipenda sana, is it true?
Gani hiyo?
Si ya Franco Subu inaitwa Arata Tegegege or something. Mi sijui definitely.
Oh, Franco wa Subu.
Eh, Franco wa Subu.
Eh, napenda nyimbo zake.
Unapenda nyimbo zake.
Mimi napenda nyimbo hizo.
Mama County, thank you for your time.
Asante.
All the best na kazi nzuri ambayo unafanya. Tutazidi kutafutana, tuzidi kuengage.
Asante sana. Thank you.
Oh, so officially umesema Mama County ni Mama County aka Mama Kababa.
Ne, Mama Kababa. Sasa nisikuwe Mama Boys, nikuwe Mama Kababa.
Mama Kababa.
Kababa.
Sio boys.
Siku hizi sio boys,
Sio boys, Mama Kababa.
Sinaona wazee ndio boys.
Ah, Kababa.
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 Kababa. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi, tuko mbele pamoja.